Hivyo mwanaume, kumbe unijue? Unijui? Hey. Hujui ulioa mwanamke wa aina gani? Leo ndo utanijua sasa. Yaani utanijua. Utajuta kwa nini ulikuja kusema unanipenda ukanioa. Yaani leo ndo utajuta. Muda mrefu umeingia kuchora, unafanya nini? Eh? Unafanya nini nakuuliza? Upesi chumbani kule ndani na kusubiria. Leo ndo tutajua kama kweli ulikuwa huko bandarini au ulikuwa wapi. Tutajua leo. Muone mtu mzima ovyo, tunakustiri tu hapa lakini bado una tabia mbaya kama nini. Lakini mke wangu, hiyo ni sio vizuri kabisa. Kwani tunafuatana mpaka chooni? Lakini wewe si ulikuwa bandarini? Tulikuwa kazini. Haya, twende ndani kule, mkeo nakuhitaji, ukanishughulikie na mimi. Mke mkubwa, habari za asubuhi. Salama. Mke mkubwa, vipi? Mbona kama unanitikia kwa kiburi? Upo sawa kweli? Au kwa sababu jana niliondoka? Mimi niliondoka na maana yangu jamani. Nimeshachoka na huyu mwanaume, nikihangaika naye mnasema eti kwamba mimi namloga. Nifanyeje sasa? Haya, alirudi jana au? Kujieleza kwingi, nani sasa kakuuliza yoyote? Alafu kuhusu mumeo, hilo sasa la kuniuliza mimi. Kama ulikuwa unahitaji sana kujua kama alirudi au hakurudi, ungemsubiri. Mbona unaenda zako kulala? Mke mkubwa jamani. Yaani wewe unajifanyaga mpole lakini una majibu. Sasa ina maana wote tungemsubiri hapa. Kwanza bwana, mimi nilikuwa na usingizi wangu. Alafu nishakataa masuala ya kukaa na kuumia kisa mwanaume. Nimeshachoka. Yaani mimi mwanaume alitoka kabisa moyoni baada ya kumuongeza huyo cha kubimbi. Na nilipata siendani naye. Yaani kuniacha mimi mtoto mzuri. Yaani amenioa. Hata sijakaa muda mrefu kashinda kuongeza huyo cha kubimbi. Jamani, huyu mwanaume kwa kweli hajatulia hata kidogo. Hata ukimhangaikia vipi hawezi kubadilika, atakuumiza tu. Umesikia mke mkubwa? Mimi mwenyewe niliumia ulivyoolewa wewe, ila nitafanyeje? Mimi nampenda mume wangu kweli. Kwa hiyo akifanya mambo ya kijinga au nisipomuona huwaga naumia sana. Na nipo hapo kwa ajili ninampenda. Jamani, mke mkubwa unatia huruma. Yaani pamoja na wewe mwanaume kukufanyia vitu vyote hivyo, bado unampenda. Kazi unayo. Mi kusema la ukweli, mi simpendi huyu mwanaume. Aliniuzi sana baada ya kuoa huyu cha kubimbi. Aliniuzi na anazidi kunitia makasiriko. Kwa hiyo nimeona tu nifanye mambo yangu nimpotezee. Tuishi. Una uhakika kwamba umpendi? Kama umpendi si upunguke. Toka. Sasa unakaja na mtu ambaye usimpenda au kuna kitu ambacho unataka? Maana kila siku mwanamke anasema kuna kitu ambacho unataka. Inawezekana ni kweli, maana leo umenitamkia kwa mdomo wako mwenyewe kwamba humpendi huyu bwana. Haya, hapa unafanya nini? Fanya kwenda tupungue. Kwa taarifa yenu, wewe na wewe cha kubibia wako. Tena mfikishie taarifa kabisa. Yaani mimi Zai kutoka humu ndani, sio leo wala kesho. Hata kama simpendi, sitoki humu ndani mpaka nipate haki zangu. Mbona kanipotezea muda wangu? Nakwambiaje, sitoki humu ndani. Nipo tena, nipo sana yani. Wala msijipe matumaini. Utajijua bwana, ushaniharibia na mudi yenyewe. Aya, jiko hilo hapo pika. Haya mwenzetu, unatoka wapi? Asubuhi asubuhi yote au kulala ndani nini? Nimetoka kumsindikiza mume wangu. Upo? He? Jamani, ni wewe au? Jana ulipotoka hapo kwa makasiriko. Mdogo wangu kweli sikuwezi. Leo mpaka mmesindikizana. Na mimi nimekuja yani unihadisie tu ilikuwaje, maana jana ulipoondoka hapa kwa ubabe. We, mke mkubwa, huu mwaka ni wa kuforce issue. Sijui unanielewa? Yaani ni mwendo wa kuforce mpaka kieleweke. Nakwambia, hey, ha? Nimemsindikiza na bado akicheza naenda kumchukua hadi ofisini kwake. Atanijua kama mimi ni nani.
Hey, yaani mwanaume mshenzi kuna anataka tuponyoke hapa hivi hivi. Haiwezekani. Na nitambana, hawezi kuongeza mke mwingine, labda sio mimi. Na hapa ninataka nioge, niende nikamtafute huyo rafiki yake Zai, nimuelezee situation nzima ilivyotokea. We, nyi watoto siwawezi jamani. Haya. Kwa huyo rafiki yake Zai unaenda kumwambia nini? Unamjua? Naenda kumwambia huyu bwana ameshaanza kuchepuka. Sasa nataka nitafutie mganga konke, nimtengeneze akae atulie, atuangalie sisi wake zake. Jamani, mtu gani umeoa wanawake watatu warembo kama sisi na bado unahangaika kutoa macho nje? Ha, haiwezekani. Eti kwa hiyo unamwamini rafiki yake Zai? Unamjua? Alafu mambo ya humu ndani kuyatoa nje kwa mashoga. Mtapigwa na kitu kizito nyinyi, shauri yenu. Mimi nawaangalia tu mnavyohangaika. Mume wangu namjua, nimeanza naye tokea miaka hiyo, namjua vizuri. Akitaka lake lazima litimie, akitaka kuoa ataoa. We thubutu, huyo mumeo unamjua wewe, lakini huyu aliyenioa mimi hawezi akaongeza mwanamke humu ndani, labda niwe nimekufa, sio mimi. Haya mama, we nenda hangaika mama, sijakukataza mimi.